Katika hali isiyokuwa ya kawaida ndani ya hospitali ya mkoa wa Mbeya iliyopo jijini Mbeya, mwanamke mmoja asiyefahamika ameiba mtoto mchanga katika wodi ya wazazi hospitalini hapo na kutoweka naye kusikojulikana. Mara baada ya kupata taarifa hizo, waandishi wa habari wamefika katika hospitali hiyo ya mkoa iliyopo eneo la Forest jijini Mbeya kwa nia ya kutaka kupata taarifa ambazo angalau zingeweza kusaidia kusambaa kwa taarifa hiyo na mama huyo kupata mtoto wake. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Gloria Mbwile akizungumza na waandishi wa habari amekiri kuwepo kwa taarifa hizo ambazo zimefikishwa kwa kamati ya ulinzi na usalama na kwamba yeye si msemaji bali kwa sasa mzungumzaji wake ni katibu tawala wa mkoa wa Mbeya. Jitihada za kupata taarifa hizo kwa wakati kutoka hospitalini hapo zimeshindikana baada ya kuonekana kutopata ushirikiano wa kutosha, ambapo baada ya kuwasiliana na mganga mkuu wa mkoa kwa muda mrefu amedaiwa kuwa yupo katika kikao. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Mohamed Mpinga amesema kuwa tukio hilo limetokea katika hospitali hiyo majira saa 12 alfajiri baada ya mtu mmoja asiyefahamika kufika wodini hapo na kuiba kichanga na kutokomea nacho kusikojulikana.
Na majira ya saa 12 asubuhi katika hospitali ya mkoa wa Mbeya, kuna mama mmoja ambaye alikuwa amejifungua anaitwa Sara Mwasanga. Yeye baada ya kujifungua majira hayo, na manesi ambao walikuwa wanahudumia wodi hiyo walikuwa wametoka kidogo, anasema walikuwa na shughuli zingine, lakini akaja mwanamke ambaye hafahamiki akamwomba yule mtoto amchukue kwa ajili ya chanjo, na alipomchukua kwa kweli alitoweka. Hakuweza kurudisha yule mtoto, kwa maana kwa mama yake alikuwa anategemea labda angemrudisha baada ya ile chanjo ambayo alikuwa amedai kwamba ameenda kumpatia. Kwa hiyo niseme ni wizi wa mtoto baada huyo Sara kujifungua na mtoto akawa ametoka. Kwa hiyo tunafuatilia kwa kushirikiana na hospitali ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuweza kumpata yule mama ambaye amemchukua yule mtoto, kwa maana ni wizi wa mtoto mchanga.
Kamanda Mpinga ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mbeya kutoa taarifa ambazo zinaweza kusaidia kupatikana kwa mtoto huyo.
Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya popote pale walipo, wachunguze nyumba mbalimbali ambapo bila shaka wanaweza kujua kwamba mama au binti fulani hakuwa mjamzito, lakini ghafla tu ana mtoto, ili watupe taarifa tuweze kumpata huyo mama na kuchukua hatua za kisheria. Ni jambo la kusikitisha sana kwa Sara ambaye amekuwa mjamzito kwa kipindi hicho kirefu, amejifungua salama, lakini mwisho wa siku mtoto wake anaibiwa. Ni kitu cha kusikitisha sana, na hii ni tabia ni mbaya mbaya kabisa kwa wananchi ambao wana nia ya kuchukua watoto au utaratibu huu wa kuiba watoto kwenye hospitali. Niombe tu wakazi wa Mbeya watusaidie katika swala hili ili kuweza kumpata mtoto huyu mama Sara. Kwa kumbukumbu nilizonazo, ili tukio kwanza sio la kawaida na hatujawahi kupata tukio kama hili toka naweza kusema mimi nimekuja mkoa huu, hata kwa mwaka mzima wa mwaka jana, mwaka 2017 hakukuwa na tukio kama hili. Ni tukio la kwanza kwa kweli.
Awali imedaiwa kuwa mtu mmoja mwanamke ambaye hakufahamika jina lake amefika hospitalini hapo majira ya saa 12 alfajiri na kuingia geti la hospitali hiyo ya mkoa na kuruhusiwa akidai kuwa anaenda kumpa chanjo mwanaye. Inaelezwa kuwa mwanamke huyo alifika katika wodi ya wazazi akijifananisha na mmoja wa wauguzi wa hospitali hiyo na kumchukua mmoja wa watoto wa kike wa mwanamke aliyejifungua kwa njia ya upasuaji na kutoweka naye kusikojulikana. Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.